Hapa lazima tuseme ukweli na acha ukweli uweze kuongelewa, japokuwa inauma na sio nzuri kwa mashabiki zao, lakini yani bila shaka wameweza kujitengenezea legacy story ambazo mtaani, lakini pia na hata kwa mashabiki zinazidi kuwafikia. Bwana, ukisikia wale mastaa ambao wamekuwa wakijificha sana, lakini katika tasnia zao bila shaka inajulikana kwamba wao ni malaya na wamekuwa wakifanya harakati za udangaji kwa watu wakubwa. Yani mdangaji sio lazima kwamba awe na maisha ya kawaida, lakini pia hata mastaa pia wamekuwa wakidanga. Yani tukianza pia na dada yetu bidada Kajala, pia ni miongoni mwa mastaa ambao wamekuwa na stori hizo, lakini pia na skendo mbalimbali kuhusiana na kufanya umalaya na kufanya udangaji, yani ndani ya nje ya Tanzania, lakini pia na hata nje ya Tanzania. Sasa of course kwamba pia ukiachana na Kajala ambaye pia yupo katika top list ya mastaa watatu ambao pia ni malaya sugu, ukisikia ni mafundi magwiji, lakini pia ni mastaa wenye uzoefu katika harakati hizi za kuvuta mkwanja mwingi sana katika kufanya udangaji, basi bila shaka Kajala pia ni miongoni mwa star ambaye pia yupo katika level hizo, na ndio maana aliweza kumchuna sana ndugu yetu Harmonize Bwana Rajabu, mwisho siku akajikuta anaondoka na renji yake. Lakini pia msanii mwingine ni Official Nai, pia ni mfanya biashara mzuri, lakini pia ni miongoni mwa star ambaye pia amekuwa na sifa hizo kede kede za kuonekana katika sehemu mbalimbali za kuvuta mkwanja, yani mpaka unaambiwa kasino huko abroad, huko Marekani pia sometime amekuwa akiingia kinyamsisi, yani kimya kingi lakini kina mshindo. Lakini pia msanii mwingine pia ni Irene Uwoya, ni msanii wana talent zao nzuri, lakini pia kujiongeza pia kumekuwa ni kawaida katika maisha yao. Kwa hiyo kwa top list ya mastaa wetu ni kwamba tuko na Kajala, Official Nai, lakini pia na Irene Uwoya pia ni miongoni mwa wasanii ambao pia yani ukisikia wako kimya sana na unaweza usiwatambue, lakini ukweli uko hivyo, na stori zao ndo jinsi ambavyo zinazidi kutrendi katika maisha yao ya kijamii na ile personal lifestyle. Yani unaweza ukasema kwamba na ukajiuliza kwa nini sijamtaja Gigy Money, lakini bwana hao ni wazoefu, lakini hawa wamekuwa ni wakimya sana, waogope watu.